Habari za wakati huu ndugu wazazi, walimu pamoja na wanafunzi. Ni Mwalimu Juma Mtika Bakari tena ninawakaribisha kwenye chaneli yetu hii pendwa Darasa Huru la Hisabati, na kama ilivyo kawaida yetu, leo tunaendelea na mahiri yetu kuu ya namba nzima, na mahiri yetu mahususi leo tutaangalia namna gani tunaweza kufafanua namba nzima kwa kutumia ngoe. Kuna wakati unaweza ukapewa namba nzima ukaambiwa ifafanue au iandike kwa kirefu. Kama tulivyojifunza katika vipindi vilivyopita kwamba unapoambiwa kufafanua namba au andika namba kwa kirefu, basi utafuata hatua ambazo tulijifunza katika vipindi vilivyopita. Lakini ikiwa utaambiwa fafanua namba ifuatayo au namba hii iandike kwa kirefu kwa kutumia ngoe, ukiambiwa kwa kutumia ngoe, utakuja kutumia hatua hizi ninazokuonyesha. Mfano wa kwanza anasema fafanua namba hii 308 kwa kutumia ngoe. Unapotaka kufafanua namba kwa kutumia ngoe, hatua ya kwanza kabisa, kumbuka kwamba ngoe huwa tunaichora kwa kutumia penseli, na michoro yote katika somo la hisabati inachorwa kwa kutumia penseli. Kwa hiyo hatua ya kwanza unapotaka kuandika ngoe, kwanza ni utachora duara la kwanza. Ukishachora duara la kwanza, utarudi kwenye namba yako ile ambayo unataka kuiandikia ngoe. Utahesabu idadi ya tarakimu katika namba yako. Namba yetu hapa ni 308. Hii 308 ina tarakimu 1, 2, 3. Maana yake utachora duara ndogo chini hapa kuning'inia kwenye ile duara kubwa. Duara la kwanza, la pili, la tatu. Yaani duara za chini zilingane na idadi ya zile tarakimu katika namba ambayo unataka kuchorea ngoe. Baada ya hapo, namba yako utaiandika kwenye duara kubwa la juu. Hapa utaandika 308. Hili duara la juu kazi yake ni kuandika namba kwa kifupi. Baada ya hapo sasa utaanza kufafanua namba yako kwa kutumia maduara haya ya chini. Kwenye kila duara utaandika thamani ya tarakimu moja. Yaani duara la kwanza kushoto hapa utaandika thamani ya tarakimu ya kwanza kushoto. Tarakimu ya kwanza kushoto hapa ni 3. Kama tulivyojifunza huko nyuma kuandika thamani ya tarakimu, unaiandika ile tarakimu. Ukishaiandika unaangalia upande wa kulia kwenye tarakimu kuna tarakimu nyingine ngapi. Ukihesabu hapa kuna tarakimu 1, 2. Maana utaweka sifuri ya kwanza, utaweka sifuri ya pili. Baada ya hapo duara linalofuata unaandika thamani ya tarakimu inayofuata. Tarakimu inayofuata hapa ni sifuri, utaiandika katika duara linalofuata. Sasa tukumbuke katika vipindi vilivyopita tulijifunza kuwa thamani ya sifuri huwa inasimama sifuri peke yake, wala hatuongezi tarakimu nyingine nyuma. Huwezi kuongeza sifuri sifuri sifuri, kwa sababu sifuri hata zikiwa nyingi bado hazibadilishi maana ya sifuri. Baada ya hapo tarakimu inayofuata ni 8, utaiandika katika duara la mwisho hapa 8. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshaifafanua namba yako hapa kwa kutumia ngoe. Ama katika mfano unaofuata anasema andika namba, fafanua namba 5849 kwa kutumia ngoe. Kama tulivyofanya kwenye mfano wa kwanza, utafuata hatua hizo hizo. Kwanza utachora duara la kwanza. Baada ya hapo utahesabu idadi ya tarakimu zilizopo katika namba hiyo. Namba hii 5849 ina tarakimu 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo utachora maduara manne hapa chini. 1, 2, 3, 4. Baada ya hapo, ili duara kubwa la hapa juu tulisema kazi yake ni kuiandika ile namba kwenye ile duara la juu, ambapo hapa inakaa namba kwa kifupi. Kwa hiyo utaandika 5849. Baada ya kuiandika namba yako katika ile duara la juu, sasa unaanza kuifafanua kwa kutumia haya maduara ya chini. Na kufafanua tunafafanuaje? Kama tulivyofanya kule kwenye vipindi vilivyotangulia, unafafanua kwa kuandika thamani ya kila tarakimu ndani ya namba hiyo. Tarakimu ya kwanza hapa ilikuwa ni 5, utaandika hapa 5, kisha unaangalia kulia kwa 5 kuna tarakimu nyingine ngapi. Ukihesabu hapa kuna tarakimu 1, 2, 3. Kwa hiyo utaandika sifuri ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo tarakimu inayofuata ni 8, utaandika 8. Alafu utaangalia upande wa kulia kwa 8 kuna tarakimu ngapi? Ziko tarakimu 1, 2. Kwa hiyo utaandika sifuri ya kwanza, ya pili. Tarakimu inayofuata hapa ni 4, utaandika 4 hapa. Ukiangalia kulia kwa 4 kuna tarakimu 1, kwa hiyo utaandika 1. Na tarakimu yetu ya mwisho hapa ni 9, utakuja kuandika hapa 9. Kwa hiyo kwa kufanya hivi utakuwa umeweza kufafanua namba yako au umeweza kuiandika namba yako kwa mifano zaidi.
Kuna mfano hapa kipengele C. Katika kipengele C hapa anasema fafanua namba hii kwa kutumia ngoe. Namba yetu hapa ni 698. Anataka uifafanue au iandike kwa kirefu kwa kutumia ngoe. Unachofanya wewe, hatua ya kwanza tumesema utachora duara la kwanza hapo juu. Baada ya kuchora duara la kwanza, utakuja utahesabu idadi ya tarakimu zilizopo katika namba yako. Namba yetu hapa ina tarakimu 1, 2, 3. Kwa hiyo utakuja chini pale utachora maduara matatu. Duara la kwanza, la pili, la tatu. Baada ya hapo, namba yetu ile ambayo tunataka kuifafanua tutaiandika kwenye duara la juu. Kwa hiyo duara letu pale utaandika 698. Baada ya hapo sasa utaanza kufafanua kwa kuandika thamani ya kila tarakimu kuanzia tarakimu ya kushoto kurudi kulia. Tarakimu ya kwanza kushoto hapa ni 6. Maana yake anza kuandika thamani ya 6 kwenye duara la kwanza hapa kushoto. Kwa hiyo utaandika 6. Ukishaandika 6 unaangalia kulia kwa ile tarakimu yako kuna tarakimu nyingine ngapi? Ukiangalia kuna tarakimu nyingine 2. Kwa hiyo utaandika 0 ya kwanza, ya pili. Baada ya tarakimu inayofuata baada ya 6 ni 9. Utakuja kuiandika katika duara linalofuata 9. Baada ya hapo utaangalia upande wa kulia kwa 9 kuna tarakimu ngapi? Utaona kuna tarakimu 1. Kwa hiyo utaandika 0 1 hapa. Mwisho kabisa unaangalia tarakimu ya mwisho ambayo ipo katika mamoja ambayo ni 8. Unaandika duara la mwisho hapa 8. Kulia kwa 8 hakuna tarakimu yoyote. Kwa hiyo 8 inabaki imesimama peke yake. Basi hapa kuna swali la mwisho ambalo ni kipengele D. Huu mfano wa D naomba niuache kwako kama kazi yako ambayo utafanya ili kuangalia kwa kiasi gani tumeshirikiana pamoja. Basi tuendelee katika kipindi kinachofuata, tutajifunza namna ya kuandika namba kwa kifupi au namna ya kufupisha namba kwa kutumia ngoe. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili chaneli yetu iwafikie wadau wengi zaidi waendelee kunufaika. Karibu na asante.